Halo, habari za leo, karibuni tena Pedals and Roses Stories. Leo nataka nizungumzie kuhusu HIV counseling. Ninaona hiki kitu ni kitu cha muhimu sana kwa sababu tutake tusitake au tukubali tusikubali, HIV bado ipo, haijaisha, yani kwamba imebaki tu katika wale ambao walishapata. Hapana, bado ipo. Na sasa hivi wanagundulika watu wazima wenye miaka 50, 60 na kuendelea wanagundulika wana maambukizi mapya. Alafu bado ipo kwa vijana. Vijana wengi unakuta wanakutwa sasa hivi wana STI pamoja na STD pamoja na hiyo HIV. Kwa hiyo nataka nizungumzie sasa hapa unapomwandaa mtu kwenda kumpima, kwa sababu kupima bado pia ni changamoto. Watu wengi sana wanaogopa kwenda kupima. Naona hawachukui tahadhari na hawachukui tahadhari pia ya kwenda kupima. Sasa unapokwenda kupima ni vizuri kwanza ukapata ushauri nasaha, HIV counseling. Unapopata ushauri nasaha kwa mtu ambaye amesomea utoaji wa ushauri nasaha, anaelewa jinsi ya kumwandaa mtu kabla hajamchukua damu. Unamwandaa mtu upande wa positive, yaani kama majibu yatakuja yakiwa ni chanya kwamba HIV ipo na kupata HIV sio mwisho wa maisha. Utaishi maisha yako kama kawaida, normal life. Utafanya shughuli zako zile ambazo unazifanya kila siku na shughuli zako ambazo unazipenda. Utaachivu kile ambacho unafikiria kukipata katika maisha yako wewe. Dawa zipo, ukishagundulika sasa hivi hakuna kusubiri lini wala lini, moja kwa moja unaanza kutumia dawa. Kwa hiyo ukimwandaa mtu katika upande wa positive inakusaidia hata yale majibu sasa yanaporudi, kwa bahati mbaya yakarudi kwamba huyu mtu ni positive, kwa sababu ulikwisha muandaa vizuri, basi inampunguzia ule msongo wa mawazo, inampunguzia yale mawazo ya kusema anakwenda kujiua, kujirusha au kujitoa roho au chochote ambacho anafikiria kukifanya, kwamba anaona sasa yeye hana thamani tena katika dunia hii, hana thamani tena ya kuishi. Pengine alikuwa na mke, ana watoto au hajapata hata familia. Unaona, anaona ana faida gani katika dunia hii. Lakini kwa sababu ulimwandaa vizuri huyu mtu, ulimkanseli vizuri, ulimpa huo ushauri nasaha vizuri, kwa hiyo majibu haya yakija yakiwa positive, atakuwa yuko tayari kuyapokea na atayapokea, ndiyo atahuzunika. Inategemea mtu na mtu, kwa sababu mwingine atahuzunika, mwingine ataona basi imeshatokea, imetokea. Inategemea mtu na mtu, kwa sababu watu pia tunatofautiana. Naona huyu alivyopokea majibu yake ni tofauti na mwingine atakavyopokea majibu yake. Huyu atakuwa na huzuni, mwingine atahuzunika kimya kimya, mwingine atalia. Hiyo yote ni kawaida, na kama mtu akilia, mwache alie, aondoe lile fundo au kile kinyongo au lile lililokuwa moyoni, mwache alie. Akimaliza kulia, basi zungumza naye tena, mweleze dawa zipo, aanze kutumia dawa. Na anapoanza kutumia dawa, msisitize atumie dawa zake kama alivyoandikiwa na daktari na kama alivyoshauriwa na mtoaji wa zile dawa. Ajipangie muda wake wa kumeza zile dawa na ameze muda ule ule kila siku.
Kama ni jioni saa 12, saa 1, saa 2, ahakikishe kesho tena atameza hizo dawa jioni saa 12 au saa 1 au saa 2, inategemea na yeye, ili asiwe mtumwa wa dawa na iondoe pia kule kusahau sahau. Unaona, kama unajua kabisa kwamba wewe una pilika pilika za kuamka asubuhi saa 12 umeshatoka nyumbani, basi ni vizuri dawa zako uzimeze jioni wakati umerudi nyumbani na umetulia, ili usisahau. Na unapomeza dawa zako vizuri, ndani ya miezi 3, ndani ya siku 90, HIV haionekani tena mwilini. Yaani kwenye chembe chembe zako za damu vile vidudu havionekani tena, vinakuwa vimekwisha fubaa. Vikisha fubaa havionekani kwenye chembe chembe za damu yako. Kwa hiyo unakuwa uko undetectable is equal to untransmissible. Ina maana huwezi kumwambukiza mtu yeyote yule VVU. U is equal to U. Nafikiri nimeeleweka. Ndo hicho kitu nilichokuja kukizungumzia leo. Ushauri nasaha. Ushauri nasaha, ninarudia tena. Ushauri nasaha kwa mtu yeyote yule anayekwenda kupima ni kitu cha muhimu sana sana. Chukueni tahadhari, VVU bado vipo. Na kama lengo ni 2030 kwamba kusiwepo na maambukizi mapya, tukumbuke kwamba tumetoka mbali, bado maambukizi mapya yanaendelea kuwepo. Kwa hii miaka inayokuja michache iliyobakia, inabidi kila mtu awajibike kwa kuchukua tahadhari ya kujilinda na umlinde mwenzako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment na kusubscribe na kushare video. Asanteni. Bye.